Temba Tembele mwenyewe Dracula Mmea. Yeah man.
Karibu sana.
Karibuni sana, karibuni sana sana sana.
I say, na mimi natamani tusimame au hapo tusimame ili tupate vibe
Yes.
Ili tupate energy ya kutosha huko ndani.
vizuri. Tupate image fulani hivi ambayo itakuwa ni nzuri kabisa.
Sasa ndio.
Wamefika hapa TNC wenyewe.
Sasa ndio.
Kabisa. Kuna watu sasa wakawa wanauliza jamani, kwani Temba?
Eh.
Yaani kila tukionana naye ana kijiti.
Nyama.
Yaani ina maana hata akitoka kula mchicha yeye anacho tu. Hivi ni nini jamani? Ni nini lakini?
Sasa mida si unaona mida ya lunch jamani.
Yaani kuna saa tunakuangalia saa 2 za usiku kwenye interview kwa YouTube.
Yeah.
Wewe bado una toothpick.
Inabidi muandae interview isiyo mida ya chakula. Maana usiku 9 itakuja bila toothpick.
Lakini vipi jamani, TNC wazima?
Ni ishara kwamba tukipata ugeni inabidi muandae nyama.
Okay. Safi sana.
Moshi hakuna mchicha.
Kwa mrombo.
Hiyo nimeipenda, hiyo nimeipenda.
Kwa mrombo.
TNC wazima huko.
Yeah, poa poa niaje.
Yuko wapi sana Nature?
Sanecha atakuwa amekumbana na mazonga huko njiani.
Oh, okay.
Yeah.
Lakini naamini inaendelea vizuri. Leo ndio leo inafanya vizuri, promo yake ni kubwa. Na sasa mimi kuna kitu ambacho kanifahamu. TNC kwa mfano mimi nikitaka kwenda pale sasa na mimi nataka kuingia, tunabadilisha jina au ni kwa sababu kuna namna fulani kama mmejifunga?
Kwani TNC tunatoa kazi?
Kujiunga na mimi niwe mwanamuziki, mpiga vyombo pale, unajua?
TNC sio upatu kwamba kila mtu anaweza.
Kwa hiyo mko nyinyi kama nyinyi ndio mmemaliza mmefunga.
Yeah. Yaani hizo ni brand tatu.
Exactly.
Okay.
Yaani ukisikia TNC ni brand tatu, ni brand ya Temba, ni brand ya Nature, ni brand ya Chege.
Au mbele yake kuna kufuli kule amefunguo tumemeza.
Kufuli.
Lakini kwa nini hamjataka hivyo? Ama ni kitu gani ambacho mlikuwa mna focus ninyi kama TNC?
Tunachofocus ni kwamba sisi tuna brand tatu tofauti ambazo zinafanya mziki as solo project kila mtu, lakini kutokana na mahitaji ya watu wamehitaji tufanye pamoja, lazima ucreate kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho umekifanya before ili kuweka attention mpya kwa watu wengine.
Yes. Hakika.
Wewe unaonaje tungerudi tukasema tena TMK Wanaume Family? Attention ingekuwa sio kama hii.
Ndio.
Kwa hiyo tume create brand zetu kuziweka pamoja kufanya hii project. Na ni project ambayo iko full album imekamilika, video zote zimekamilika, ni kuanza kutoa watu.
Sawa sawa. Oh yeah.
Yeah.
Inapendeza. TNC wako humu ndani wamekuja kupiga story nasi, unatuangalia live kabisa kupitia East Africa TV, lakini pia tupo live EastAfricaRadio na mambo yanakuwa poa sana. Wanangu ni vipi?
Kabisa.
Sogea hapa kidogo, hicho kiti kisogeze nyuma ili upate vizuri. Mimi nakujua wewe, urefu na ufupi inategemeana na mtu uliyesimama naye.
Nakwambia na unajua
Yaani wala usijali.
Sio kwamba mfupi, sio kwamba mrefu. Nategemea.
Inategemeana.
ule muda wakati mnagaiwa urefu ule, kuna business ilikuwa namalizia nyuma hivi. Eh bana, hongereni sana wazee wangu.
Thank you sir.
Hongereni sana na vile vile pia vile vile naweza nikasema kwamba nyinyi ni moja kati ya watu ambao saizi mnatembea, lakini kuna muda mnasema kwamba nastahili kufuta jasho hivi. Yaani kila ukikaa historia yako bado inakwambia kwamba umetoka mbali, umetoka mbali, umetoka mbali. And of course ni mwaka 2023 tunaelekea kumaliza 2024. Tunaona Wakulungwa mmekuja, mmeachia video tayari, kazi imeenda vile vile.
Ina siku tatu tu ile video.
Kwa video na siku tatu tu. Sijui umeelewa vizuri eh? Na imeachiwa mwezi mmoja kuelekea mwisho wa mwaka, kuelekea mwaka mpya. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kuna target gani labda pengine ambazo mmezipanga kwa ajili ya mwaka 2024 ambazo pengine labda watu wengi sana hawafahamu?
Hakuna kitu kibaya kama ahadi. Ahadi hizi sio nzuri, vitendo ndo waga vina make sense.
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi naweza kuongelea mwaka 2023 zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu. Sisi tumejipanga vizuri sana katika project yetu ambayo tumeanza na Leo Ndio Leo.
Sasa. Okay.
Watu wengi ambao wanajua hii project ilipoanzia wanashangaa sana kwa nini umetoka wimbo mmoja.
Yeah.
Yaani tulitakiwa saizi tumetoa video 7, 6.
Okay.
Kwa sababu zipo kweli na zote ni level, nafikiri ni zaidi ya Leo Ndio Leo. Yeah.
Kwa sababu pia umesema hivyo, nimepata kuona mahojiano mengi mkiwa mnaongelea kuhusiana na album, lakini pia session ambazo mmeingia kurekodi na maproducers tofauti tofauti na hizo video ambazo mmeshoot.
Okay.
Sasa sijajua ni kwamba ni target ya TNC as management na nyinyi wenyewe mnapanga namna ya kutoa ama imekuwa vipi? Kwa sababu pia tumesubiri sana toka mlipotambulishwa na tumewafahamu kama TNC hawa wamekuja.
Yes.
Yaani kwa sisi brand zetu ambao toka tumeanza hatuwezi kuwa tunafanya vitu kwa kujiamulia. Itakuwa ni utoto hali ya juu.
Ndio.
Sisi ni watu wazima kabisa ambao sasa hivi tunakaa viti virefu kwenye mijengo yetu, tuna enjoy maisha mazuri. Lazima tuwe na watu wana monitor vitu vyetu.
Okay.
Hatuwezi kuwa tunaenda tu kama masela masela tu. No way, vitu vyetu kuna watu wanavicontrol. Bana, tufanye 1 2 3 kwa muda huu, stop kufanya hivi kwa sababu ya 1 2 3 hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona kama kuna kitu tumesema afu kuna kajukime kamepita, ujue kuna kitu kimetokea hapo nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo ule ukimya unaotokea sio kwamba kuna kitu chochote, kuna vitu vingine vinafanywa vikubwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kuna wakati pia, wakati ndio tunajaribu au tumepata taarifa kuhusiana na TNC, kuna kambi ambayo mlienda mkakaa, mambo yalikuwa ni mengi, vitu vilikuwa ni vingi. Mimi nataka tu nipate experience yenu ya kukaa kambini, na though nyinyi ni watu ambao mmeshawahi kufanya kazi, so kuna urafiki na ufamilia pia ndani yenu. Nataka nifahamu ilikuwa vipi, lakini pia ni kukosekana kwa huo muunganiko kwa baadhi ya makundi ndio maana yanabomoka, kwa sababu ukikaa pamoja na mtu utakuwa unamjua vizuri tabia, lakini pia mood zake na namna gani huyu unaweza kumuingia kwa namna yoyote vile mtu atakiwa amekasirika.
Ya, tulikuwa pamoja kwa ajili ya kufanya kazi iwe rahisi, kucreate kitu ambacho kita make sense kwenye jamii.
Okay.
Na ukiangalia vingine ambavyo umeongea ni unaweza kuwa uko sahihi vile vile, kwa sababu tulikuwa separated miaka mingi. So tunabidi kukaa pamoja, tulete tena ule moja, urafiki uwepo, upendo uongezeke, ili muweze kufanya kitu ambacho kitakuwa kizuri kwenye society.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulikaa kambini pamoja, I think ni mwezi mmoja kama na kitu. Yo, tukatengeneza hiyo album ina nyimbo 14 na video ziko 14, tumeongeza zitakuwa 16 tena.
Ai.
Umeelewa bwana? Ambao ni audio na video. Kwa hiyo tunawaambia society ikae tayari kwa vitu vizuri, kwa sababu tulikuwa kimya muda mrefu.
Safi.
Na hiyo tunabidi tufanye kitu ambacho kitaleta attention kwenye jamii.
Hakika.
Kwa hiyo mashabiki zetu wakae tayari kwa album yetu, iko tayari siku nyingi. Najua wana kiu, ndio maana tumewaletea leo leo. Tuliahidi tarehe 25 tutatoa.
Ndio.
Ndio maana tunasema ahadi ni deni, kwa ahadi sometimes sio vizuri. Sasa hivi unaweza kaahidi ukashangaa mvua imenyesha siku mbili mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wakae tayari, kila
Yeah.
So umerashia kidogo hapo.
kitu kiko.
Wakati tunaingia kambini ilikuwaje? Buyu kali.
Yaani huyu kali kwa maana ipi?
Yaani ile day one ile buyu kali.
Kila mtu yuko upande wake yani.
Kama mafuta na maji yani.
Yaani room, yani hamna anayefungua room.
Ah! I say.
Kuandaa project kali.
Eh?
Sasa hujaelewa sasa.
Katika process ya kuandaa project kali.
Eh.
Yaani tulikuwa tuelewani kweli.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Ni nini ambacho kikaja ikaweka sasa mambo sawa kwamba okay, tuko kambini tufanye kitu?
Yeah.
Tushafungiwa ndani siku ya kwanza. Mtonyo upo.
Alafu sikiliza, sikiliza. Bosi anasemaje?
Mtonyo upo. Zingatia.
Bosi anasemaje?
Yeah.
Acheni mambo yenu ya kitoto toto. Nyinyi mshakuwa watu wazima nyinyi. Sasa ukiangalia wengine tuna watoto wako sekondari, wana masimu, wanaangalia.
Ndio.
Nikamwambia washikaji, nikawashauri wenzangu na wao wakanishauri. Mshakuwa watu wazima.
Yeah.
Nini kinafuata? Ni kazi.
Yeah.
Tuko hapa East Africa Radio TV.
Sawa. Kidogo tu hapo. Nyinyi ni watu ambao ukizungumzia makundi ambayo yamefanya kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu, ukiachana na hizo tofauti zenu, mnasambaratika, mnarudi, mnasambaratika, mnarudi. Ninyi mmekuwa mfano kwa makundi mengi sana, kuanzia vijana wa leo mpaka waliopita.
Hakika.
Naweza nikasema kuna siku moja mnahitajika mkae, alafu muambie watu namna ya kufanya makundi ambavyo wanaweza kasurvive, mtoe hiyo elimu. Kitu kimoja, nilikuwa natazama interview za Chege, nilikuwa natazama interview za Temba kipindi hicho. Mlikuwa kila mtu hataki kumzungumzia mwenzake. Chege ukiulizwa kuhusu Temba, yani sijui umeelewa vizuri eh?
Na watu wana hits. Yani wao kuna hits zao wao wawili tu, Chege na Temba, yani yo.
Yes. Chege na Temba. Leo mko sawa, tuambieni exactly nini kilikuwa kinaendelea. Kuna watu wanaona kama mnatuletea drama hivi.
Lakini pia mliwezaje kutoka hapo?
Yeah?
Kwa sababu ugomvi unakuwa vitu vinakaa moyoni.
Yes.
Unajua sometimes unaweza ukawa umepishana na mwenzio, lakini usipitilize kuikosa heshima yako na ya kwake, hata kama mmepishana.
Yeah.
Mimi nikija hapa kwenye mic nikimwongelea Temba vibaya nakuwa na disrespect, hata kama mimi naye tumepishana.
Hakika.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakiavoid. Ukiniuliza kwa nini Temba na Chege nianze kutiririka kwamba kuna 1 2 3, sio kitu kizuri sana kuongea. That's why nilikuwa nakaa kimya. Yeah.
Oh yeah.
Kingine hapo adabu, hakuna kitu kizuri kama heshima. Unaona bwana, lazima nikwambia I still respect if respect yourself. You know what I'm saying?
Yeah.
Kwamba ili tuheshimiane lazima kuwe kuna interval na ukajua nini tunafanya. Isifikie hatua kwamba eti mmoja anapata matatizo au hutaki kushiriki, anafiwa na mzazi, amekwenda hata gerezani unataka kwenda kumuona.
Ndio. Yeah.
Haikufikia hivyo. Mambo mengine ni changamoto za kidunia zinagongana glass kabatini tutakopo sisi bwana. Ndio maana mimi huwa siku zote namuombaga Mungu haya mambo asitokee. Hata Chege namwambiaga Juma, tushakuwa wakubwa. Mistake zikitokea ni kuombana msamaha, maisha yakaendelee. Sifikie kama wenzetu. Unajua kuna sisi tumeweza kubadilika. Ukiangalia sisi wenzetu, sisi tuko kwenye industry ya muziki.
Yeah.
Waangalia wale wengine tulioanza nao. Hawapo. Na kama wapo unapata changamoto kuweza kufika kama hapa tulipokuwa sisi.
Yeah.
Kufanya album yenye video 16 sio masiara babu.
Hakika sio jambo dogo hata kidogo.
It's a lot of million unaweka. Lazima uheshimu ile pesa, uheshimu time na uheshimu jamii ambayo imekuzunguka. Na
Sawa. La kuongezea kidogo tu hapo, nimwache Mkulungwa Tibwa aweze kuendelea na majembe yake.
Kama mlivyosema hapo kwamba sometimes milolongo, migogoro inakuwa haina nafasi yoyote, si ndio? Kikubwa ni kufanya kazi na kuweza kusonga. Lakini bado nilishai kusikia so mara moja so mara mbili kwamba kuna watu wamekaa wamesema kwamba hawa watu inabidi watengeneze kitu cha pamoja, yani tengeneze TNC, hawa watu inabidi wafanye kazi. Lakini hatujawahi kusikia hata siku moja mkatoka front na kuwazungumzia hawa watu ni watu wa namna gani, hawa watu ni wakina nani, yani ni watu gani?
Watu wenyewe hao wanapewa shutuma. Kuna watu wanakuja hapa wanapewa shutuma kwamba mpango ulikuwepo na mimi nipo, lakini nimeondolewa. Hao watu ni wakina nani jamani?
Hebu tuwekeni, yes, tuwekeni
Tafadhalini jamani.
Hawajanisema mimi, hawajanitaja.
wazi. Yes.
Hawajanitaja jamani.
Hasa watu kama hao ujue wewe utaendelea kuelezea, lakini mimi nagusia mwishoni hapo.
Yeah. Yes.
Au inabidi siku mnawaita hapa afu mnatuita na sisi kwa bahati mbaya. Tukutane kwenye mic tatu. Hapo ndio itakuwa utaalamu.
Chege kasema, Chibu
Hilo linawezekana.
Kwa sababu Kiu alikuja hapa Kiuchila.
Kwamba nini tukapewa upaja?
Sasa sisi sasa TNC na huyo unamtaja ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Unajua umetaja watu wengine. Huyo acha kumtaja uhusiani, sisi hatuhusi.
Akasema kwamba kulikuwa kuna mpango.
Mimi nimewahi kuimba naye kwenye kundi lini au Temba au nani. Hizo collaboration ndo tumekuwa kundi tena. Hizo tusiziongelee, tuongelee watu ambao nilijua kuna watu wanaongea.
Yeah.
Wakiongea watu wengine ukinitajia ukiwaleta nitakuja.
Sawa sawa.
Lakini ukinitajia watu wengine labda unitajie labda tuseme nani. Unitajie Wahu naye analalamika, Nameless analalamika, nitakushangaa ujue. Ndio kitu ninachojaribu kunambia. Kwamba Nonini naye analalamika alikuwemo.
Ni watu ambao hamna chemistry, hamna
Nyanshiski. Kamilioni tena jamani.
Sababu ya collab.
kwa sababu ya collab. Ulikuwa unataka kusema nini mheshimiwa?
Ameshajibu mwenzangu.
Okay,
Yeah, nataka kuuliza
Hadi Kamilioni.
Sijapenda.
muziki umechange sana sasa hivi.
Yeah.
Tumeona watu wanajaribu kubadilika na generation ya muziki ambao upo. Je, tutarajie kwenye hii album au kwenye hizo video 16 kutakuwa kuna muziki tofauti kidogo na ule ambao tumezoea wanae Temba ndo anafanyaga hivi hivi?
Chege ndo anafanyaga hivi, sana Nature anafanya hivi.
Yes.
Yeah.
Labda kabla ya kujibu naweza kuuliza, kwani kwenye Leo Ndio Leo umeonaje? Tuongeze nini pale?
Sisi sio kwenye leo, sio kwenye leo ndio, kwa sababu moja imetoka.
Tuongeze nini pale? No. Imetoka moja kwanza. Pale kuna tofauti gani kwanza?
Kuna nyinginezo hizo ambazo hatujazisikia.
Yes.
Lakini kweli swali lake
Tutegemee kitu gani?
Kwa hiyo ile ya kwanza umeiverify.
nzuri.
Ile verify.
Ile
Oh, basi
Yeah.
You expect more.
utaverify zote.
Yeah, hata nyingine zinazokuja ni tofauti.
Katika vitu tulivyovifanya, katika vitu ambavyo vilitufanya kwanza tukakaa camp, tukakaa kambini kwa mwezi mmoja na siku 27.
Utofauti. Yeah.
Ilikuwa ni miongoni mwa kuhakikisha
Tunakwenda na ukisasa.
Sasa
hatuwezi kujaribu kufanya tulichokuwa tunakifanya before.
Yeah, true.
Yes.
hicho ndio ambacho mmeweza kufanikiwa. Hakika leo ni leo, hatuna ubishi nayo.
Yeah.
Yeah.
Tumeipitisha fresh sana. Kuna wakati fulani niliangalia mahojiano fulani ukasema kwamba wasanii wa zamani walikuwa ni kujificha, alafu wakati wa kuandika yani hakuna ushauri mwingine ambao unaupata. Lakini sasa hivi mambo yanafanywa waziwazi. Wasanii wanakutana studio, wanakutana watu wanaandika, wanafanya vizuri, watu wanapata ushauri, lakini still bado tunakosa zile ngoma za kukaa.
Yeah.
Yani mtu hii ngoma nasikiliza na baba, hii video naangalia na mama. Yani bado tunapata hiyo changamoto, pamoja na kwamba tumepata upana wa mawazo, bado shida inakuwa ni wapi unahisi?
Kukataa mawazo ya watu. Ukiwa unataka mawazo ya watu wengine. Mimi unajua wakati nafanya muziki mwanzoni sana nilikuwa nawasumbua. Ndio maana unaona katika TMK Wanaume Family mtu ambaye pekee ana collab nyingi ni mimi.
Sasa.
Mimi nilikuwa nafanya collab nyingi kwa sababu nilikuwa nataka utofauti. Najua nikifanya mwenyewe naweza nikafanya, lakini nikichanganya na watu wengine nitapata kitu tofauti kwa sababu tutashauriana wakati wa kuandika.
Hakika.
Mimi napenda kushauriana na watu wakati wa kuandika. Sipendi kwenda studio peke yangu kama jini. Kwamba mimi najua naenda kuandika. Mimi hata ukiniambia futa ni ingiza hizi ambazo nimekupa mimi, mimi naweka kwa sababu najua faida yake.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo kitu cha msingi mimi nachokiona, watu wakubali ushauri wa watu wa pembeni. Wewe unaweza ukawa huna melody lakini ukawa na maneno ya msingi. Mimi nikatengenezea melody.
True that.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Au ukawa na melody. Sikia hii melody hapo, unawekea maneno gani hapo? Mimi naweka.
Sasa.
Huo ndo mziki duniani unafanyika.
Sasa.
Yeah.
Basi inapendeza. Unataka lolote kwa sababu mimi
Yes, au ulikuwa unataka tupae? Yes.
nataka nimuulize Mheshimiwa Temba, ana mpango wa kuhama Tanzania?
Ndio.
Maana anapostiki picha zake alafu anaandika Buza kwa Mama Kibonge. Kwa Mama Kibonge si hatupajui. Kwa Mama Kibonge sisi hatupajui.
Afu ukuta anakuwa na hata mwaka hajakanyaga hapo kwa Makibonge.
Kama kung'oka tu.
Alafu kumbe unanifuatilia.
Mimi nakufuatilia.
Na mimi nakufuatilia.
Buza kwa Mama Kibonge. Ukiangalia picha we kaka. Yaani sio kwa Mama Kibonge. Ni vipi?
Wala kwa Mama Modo.
Kuna muda wowote unaweza ukatuacha ama kuna nini?
Hamna, ni shida yangu nataka kama hivyo umepata kitu cha kuniuliza. Uwezi ukaweka kitu afu kisiweze kuwa kama unavyoandika nyimbo. Unajua nyimbo ukiitengeneza lazima ufanye mtu apate kitu cha kujiuliza, kama unavyoandika nyimbo ya story na hata ile picha ninavyoiweka lazima niifanye iwe na tension kidogo.
Yeah.
Unaweza ukaweka picha hapo uko Uingereza ukaandika Sinza kwa muuza chips.
Ndio mambo yako unayofanya. Changanyikeni.
Yeah. Unapiga picha unaandika military JKT military.
Lakini hakuna mpango wa kuondoka Bongo bado sana.
Ah, Bongo tunaendaga nje, tunaenda kusalimia, tunarudi nyumbani, nyumbani hata kama kichakani. Umeelewa bwana?
Oh yeah.
Hapa ni home bwana, home sweet home.
Okay.
Tuwezi kwenda kwingine jamaa.
Vijana walikuwa wanaulizana jamani, sasa hivi Wachaga wote tayari wameshaanza kwenda nyumbani.
Yes.
Kwamba jamani hela imekuwa ngumu, Temba vipi?
Nilikuwa naenda huko.
Watu wameshaanza kwenda nyumbani au bado?
Na mimi washakwenda, kimi nimetoka juzi tu, nimetoka juzi ndo nikasafiri kwenda mkoani kwenye show.
Ah, ulipotoka ndo mkaachia video sasa. Sawa. Sawa, hilo tumelielewa. Umetisha, umetisha.
Alivyotoka kunywa damu.
Tumetoka kwenda kunywa kisupi.
Uko utasema vipi?
Nataka kusema vipi kuhusiana na pressure kuandaa hizi project
Yeah.
Yes.
zote? Pressure ilikuwa kwenye nini?
Yeah.
Pressure ilikuwa wapi exactly? Najua kama mliweza kukaa na nini, lakini najua kuna ile tu da oya hapa tufanye hii hivyo.
Yeah.
Pressure ilikuwa wapi?
Pressure ilikuwepo kiukweli. Pressure saa nyingine ni kwenye producers, kufika time unayotaka, kwenye swala la uandishi. Unajua tulikuwa tunatengeneza hii album, changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye uandishi na zile dakika za kuimba. Unajua kasi tunaimba ilikuwa dakika 4 nyimbo. Umeelewa bwana? Mimi naweza nikasema kiukweli asilimia kubwa mimi nyimbo nimeimba nimeandikiwa sana. Ukiangalia nyimbo tulizoshirikisha watu, mimi verse ya kwanza niandikia Chege, kama hii tumefanya na Maromboso kaandika Chege na Maromboso.
Okay.
Lakini sasa mimi natoa maneno, wanatoa melody.
Sawa sawa.
Kwa changamoto ipo yani, huwezi kusema eti kwamba tumefika kama zamani, Temba verse, Chege verse, Maromboso verse, hapana kiukweli. Tulikuwa tunasaidiana kwenye uandishi kwa sababu industry imebadilika. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima tusaidiane yani kwenye kuandika melody.
Sema viongozi nao walikuwa wanatoka sana kambini wananiacha peke yangu.
Yeah.
Wanaenda wapi? Wanaenda wapi sasa?
Malalamiko hayo ndio yanatolewa leo sasa.
Waliko
Muziki sasa hivi umekuwa ukitoa ngoma lazima uzurure usiku kwenye baadhi ya maeneo kuweza kuhakikisha unaipush.
Oh yeah.
Unaipambania ya.
Ma DJs wanakuona bwana Temba yule pale, Chege yule pale, gonga hiyo ngoma.
Mhm. Yeah.
Ndio formula ambayo wasanii wengi sasa hivi wanaitumia. Vipi sasa kuhusiana kwa upande wenu?
Wewe tulikutana juu.
Wewe mwenyewe tumekutana usiku kwa analalamika mnaniziba sasa, alikuwa anataka aone nini?
Kama lazima waambiwa washuke hao.
Sijajua alikuwa anataka aone nini.
Waambiwa washuke hao.
Nikajiuliza mbele kuna screen jamani. Huyu si mtangazaji. Mbona kama analalamika anataka aone mbele?
Mlikutana naye
Anataka aone mbele.
Tulikutana agent. Mimi nimesimama anaambia oya, unaniziba mwana huyu nani huyu?
Wao wamesimama juu, wateja nyuma wanalalamika waoni.
Wateja wewe.
Wewe.
Mimi nilikuwa nawakilisha wateja.
lakini ilikuwa ni katika party ya kuendelea kufanya promo ama ilikuwa ni
Alafu katuma bonge la bouncer, jeusi limeshiba hivi. Nikamwangalia huyu nani huyu?
au hili swali lake yes, la msingi kabisa kwamba ni namna gani ambayo mnatumia sasa hiyo promo, mapati mfululu ama kwenda huko, yani kuna vitu vingi vingi sana ambavyo sasa hivi
Unasemaje?
Kila mtu ana style yake, ingawa hiyo ni style ambayo ndio inaonekana.
unahitaji. Yeah.
Kila mtu ana style yake ya kupromote muziki wake. Na kuna mtu mwingine anaweza kakao mtu anakunywa juice, lakini vitu vinaenda. Yeye anajua anapromote kwa style gani.
Hakika. Hakika.
Ingawa anachokiongea yeye ni sahihi kabisa, ndio kitu ambacho kipo kwenye mfumo.
Mhm.
Yeah.
Oh yeah.
Okay, sawa. Tunamwona Mbosso, mmoja kati ya vijana ambao kwa sasa hivi ni wa moto, mdogo wenu wa moto sasa hivi.
Shaba.
Balaa sana sana, yes. Kolabo na Mbosso, nini ambacho mlikifikiria kwa haraka haraka, au ni kutokana na urahisi, kutokana na ukaribu ambao upo, ni mdogo wetu, au ilibidi akae yeye mule kwa jinsi ambavyo ngoma ilivyotakikana?
Album ina collab nyingi, labda Temba anaweza kufafanua vizuri, lakini sio kwa sababu ya ukaribu, ufamilia, ni mpango ambao tumeamini kabisa tukimweka tutakuwa tunafanya mpango mzuri.
Yes. Mhm.
Kama ulivyosema anafanya vizuri.
Maana okay. Maana kuna siku nilishia kuzungumza na Temba. Temba usije ukanikataa hapa. Tulizungumzaga kuna kipindi mheshimiwa.
Sema tu.
Tulizungumzaga kuhusiana na ngoma yako ile ambayo ilibidi akae Aslay, afu ukamweka yule nani yule kijana yule. Ukamweka nani mgeni? Ni mgeni. Yes. Ukasema kwamba Aslay alikataa kukaa kwenye collab, watoto wa jeuri wanavimba.
Ni kweli ana adabu. Ni kweli nazungumza, ni kweli.
Bado hujamaliza hadi leo tofauti.
Nimemuita no. Nimemuita, anaweza ni mdogo wangu, naweza nikamsamehe.
Yeah.
Lakini nimemuita 2 years njoo weka chorus hapa. Umeelewa bwana? Mimi ndo nimewacreate, nimetengeneza mkubwa na wanaye the founder advisor. Na kuambia njoo piga chorus hapa, una take time 2 years kuja kuniimbia chorus.
Mhm.
2 years.
2 years
Chorus ya
Msimcharue
na message
baba.
bwana,
ninazo.
Chorus ya baba.
msimcharue, ashamsamehe.
Umeelewa bwana? Chege aliniambia nimsamehe, nikamwambia nimsamehe.
Oh yeah. Mhm.
Mimi namwombea tena msamaha leo kwa niaba yake.
Nikamwambia wewe mtu wewe.
Alishamsamehe, unamwambia wapi bwana?
Sasa tena acha kufukua makaburi kabisa.
Lakini okay, safi. Mimi nataka pia nipate experience ya leo ndo leo. Kushoot na director Ethan, yeah? Evan Created. Kushoot naye viwalo vimepigwa kule ndani kweli kweli. Hiyo kwako hiyo ni jambo la kawaida kupiga kwa sababu video zako tumekuwa tukiziona mara kwa mara kwa sababu umekuwa uko relevant sana kwenye muziki. Lakini kwa wengine kubadilisha viwalo vya kwenda na kwenda huku mnakaa na watoto huku sijui yani mambo yamekuwa kaka
Atajibu Temba.
umevua shati for the first time nimeona. Jamani, yani.
Kumbe mnapenda.